Mwache Yesu apigane, mwache Yesu atawale. Moja zaidi ya kali, moja kwa moja kwenye fani ya burudani media sasa kwenye round ya pili. Zilikuwa zimekata 44 dakika. Alright. Yesu anatosha. Ikiwa ni siku ya Monday special kama kawaida, moja kwa moja kwenye fani ya burudani. Yaani bado tunasema vipi pale moja kwa moja, wacha Yesu atawale bwana. Hii wiki moja kwa moja. Tumetenda mingi, tumefanya masuala mengi zaidi ya sana kwenye fani ya burudani. Wacha Yesu apigane, wacha Yesu atawale. Inakwenda safi sana pale kwenye fani ya burudani. Hey, dadango, unasikia jinsi hii kazi ni moto?
Yeah. Naona huyu usanii apigani.
Wacha Yesu afanye namna gani? Wacha Yesu atawale. Wacha Yesu atake control ya nini ya maisha bwana. Wewe maisha yako umeachia Yesu atake control ama hii ya dunia bado inakusumbua?
Mi mambo na dunia sikimbizani nayo. Ni Mungu tu.
Unasema mambo ya dunia ukimbizana nayo.
Sikimbizani.
Kwa hivyo unamunga mkono pale Diamux kwa kusema kwamba wacha Yesu atawale.
Namuunga mkono.
Alright. Mr. Diamux, ni Diamux, Diamux ama whatever.
Amen. Ni Diamux.
Diamux.
Yeah. Diamux.
Diamux.
Yeah, Mux.
Inakuwaje Mr. Diamux?
Fresh kabisa.
Hali ya kwako vipi?
Ya kwangu fresh manake Mungu ametujalia uzima. Sina tatizo yani naweza sema yangu ya kwangu iko fresh kama maziwa fresh hivyo.
Unasema ya kwako iko fresh kama maziwa fresh.
Maziwa fresh. Yeah, man.
Maziwa mala si fresh kakangu.
Maziwa mala si fresh manake ishaganda yani.
Hata kama imeganda hapo, lakini unapata mtu anaenda pale kwenye duka anasema kwamba jamani, nahitaji maziwa mala fresh.
Unajua mi kulingana na mimi nitakwambia hivi. Maziwa mala unajua ishagandishwa, so ukiishi kama maziwa mala maisha yako itakuwa ya kuganda tu siku zote.
Itakuwa kuganda. Kwa hivyo unasema uko fresh kama
Maziwa fresh manake Mungu amenijalia uzima usio mwanangu.
yenyewe naona kweli Mwenyezi Mungu ashakujalia neema yake na kudra za kwake.
Ndio hivyo.
Otherwise Mr. Diamux, umesema Diamux.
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 Yeah, man.
Hey, dadangu. Namlanda.
Yes.
Unasikia hiyo jina? Hebu itamke vizuri.
Diamux.
Itamke kwa malavidavi.
Diamux.
Kwa malavidavi
Diamux. Una tweng kidogo.
unatoa kidogo. Haya, muite, salimia Diamux.
Ni aje?
Hapo mazi.
Unasema unaitwa
Naitwa Diamux.
Diamux.
Yeah, man.
Unajua Stacy, Diamux anasema yeye ameokoka, ndipo unaona ya kwamba anacheza muziki kama hizi.
Yeah.
Kwa hivyo ukipatana naye pale pembeni, useme ya kwamba unataka kumfinyia jicho, anasema bwana hilo pia nalo uwezo kufaulu. Ni kweli si kweli kakangu?
Hapo ni kweli manake mi na focus injili, mapenzi siku ingine.
Una focus injili.
Na focus injili manake Mungu amenitoa mbali.
Lakini ukiangalia upande wa pili si unaona kuna mali iko safi pale kwenye kona bana.
Unajua mimi kulingana na mimi naamini kwamba injili ndiko safi.
Injili iko safi.
Kulingana na mimi kwa sababu injili ikikusafisha siku zote utabakia uko msafi.
Kwa hivyo unasema ya kwamba wewe moja kwa moja injili imekwisha kushafisha.
Ndio maana yake
Na sasa kwa sasa hivi unakolea katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
ndio hivyo.
Labda tukianza pale moja kwa moja tufahamishe tu kindakindaki, labda Diamux ni nani?
Diamux ni kwanza wacha nianze kabisa. Kwanza Diamux ni mwandishi wa filamu za Kiswahili,
Mwandishi?
Pia bado ni producer wa filamu za Kiswahili. Vile vile ni mwigizaji. Kando na uigizaji, mimi ni director wa filamu za Kiswahili. Bado mimi ni director wa nyimbo tu. Ukiwa kama wewe ni msanii, kwa mfano unahitaji kufanyiwa video, unaweza nitafuta then na kushughulikia. Bado kando na hiyo yote nimesema mi bado ni mwanamuziki wa nyimbo za Injili. Nimefanya nyimbo kama Mwachie Yesu Apigane, Usifiwe pamoja na Samitare. Nimefanya Mungu Li Hai, ndo nyimbo Mungu Li Hai na Yesu Umenivuta Kidonda ndo nyimbo zangu latest. Yeah, man.
Oh, ndio nyimbo zako latest.
Ya Mungu Li Hai na
Sasa Diamux, muziki ulianza lini?
muziki mimi naweza sema nilianza 2018, lakini hiyo time mambo ya kujipa maanake vitu zilikuwa zipo fresh kabisa.
2018.
Yeah, man.
Vitu vilikuwa viendi vinagongana.
Ya zinagongana. So mimi nikaamua kuomba Mungu, nikamwambia Mwenyezi Mungu, mimi ukinijalia na unibless, mimi nda make sure nikitoka yani ama nikifanikiwa kufaulu kwa vyovyote vile, nahakikisha na support vipaji milioni 1, na vile vile ndahakikisha nimefikia souls milioni 1, yani nimehubiri injili ya Mwenyezi. Maana anasema enendeni katika mataifa na mkahubiri injili.
Okay. Mkahubiri injili na mkaeneze jina langu kweli kweli.
Ndio hivyo sasa. Ndio hivyo.
Labda pale Diamux, kitu kipi kilikuchochea moja kwa moja hadi ukasema kwamba bwana wacha nizame kwenye muziki, na hasa sana muziki za injili wala si za kidunia?
Mimi kitu ilinichochea kwanza, unajua mimi mbeleni nimeishi maisha magumu sana. Ya, nakumbuka hadi kuna kipindi fulani hivi mimi pamoja na best yangu mmoja anaitwa Ricky. Ya, kuna kipindi tuliwahi kuwa chokoch na yeye.
Mmekuwa chokos?
Yeah.
Mkioperate katika mji upi?
Pale Nairobi.
Umeoperate pale Nairobi mbaya sana.
Ya, nilikuwa Nairobi ndio hivyo maana yake.
OTC?
Lakini so Mungu akanijali, unaona, akanitoa kutoka kuwa chokoch nikaja nikawa mbochi siku nyingine.
Ukakuwa mbochi? Kwanza tuanzie pale kwa mbochi.
Yeah.
Mtoto wa kiume unaweza anzaje na kufanya hizi baadhi ya majukumu ambayo mtoto wa kiume unakabidhiwa pale katika boma la mtu ni kama zipi bwana? Maana mimi najua wengi wanapenda labda kufanya masuala kama kulinda boma na kutengeneza maua pale, lakini sasa pale kwa mbochi kama mtoto wa kiume inakuwaje?
Mimi kulingana na mimi, mimi naweza sema wale mbochi wanapitia shida, yani ni matatizo tu mtu wangu. Maanake unapata unajitolea kufanyia mtu kazi na roho moja, lakini mwisho wa siku yeye anakudhulumu, unaona? Kuna anakudhulumu kwa sababu anajua ujiwezi, that's why atakudhulumu. So mimi nasema kwa mfano mzazi ambaye sasa ako pale nyumbani, ama pengine uko na sister, uko na nani, mtu yoyote wa kwako anafanya kazi ya umbochi, mimi nasema mheshimu sana. Maanake kabla zile siku 30 zitimie ndiye akutana na ile mshahara na kwamba una mengi sana.
Unaweza nyimwa hata chakula bwana.
Kuna uwezekano ama pengine kwa mfano kitu kikivunjika unacheki. Maanake mshahara huwezi iona.
Unakatwa mshahara.
Ndio hiyo mshahara wako inakuwa ndio ishapotea.
Sasa ukapiga umbochi miaka mingapi?
Mbochi mimi nilipiga mwaka mmoja hivi.
Mwaka moja.
Amen.
Ulikuwa unafanyia mtu wa kiume ama mwanamke?
Mimi nilikuwa nafanyia nini, naweza sema wale wakongwe kidogo, kwa sababu wale nilikuwa nafanyia umbochi hivyo ilikuwa ni mzee amezeeka kidogo hivi na mama na bibi, alikuwa ni babu na bibi hivyo.
Lakini wote walikuwa kwa wako.
Wote walikuwepo, lakini ilikuwa changamoto.
Kazi ni kufua, kupika, kukula.
Siku
Ama ulikuwa unawaosha bwana?
unajua alikuwa na wajukuu wadogo, unaona, na wale wajukuu unajua wewe ndio lazima tu washughulikie hivyo, ndio mwisho wa siku kukutana na mshahara wako. Ya, usipofanya hivyo basi mshahara nayo imezama.
Nayo imezama.
Yeah.
So ukapiga umboch for one full year.
For one full year baada ya kuwa chokoch.
Baada ya kwa chokos.
Yeah.
Chokos na ulipiga muda upi?
Chokoch nilipiga kipindi karibu ya miezi 8 hivi, kasikosei.
Miezi 8.
Yeah.
Kitu gani kilikuchochea kikakusukuma hadi ukaamua ukaacha maisha ya nyumbani ukaenda pale katika mitaa na kuishi vile vile na wale wengine?
Unajua mimi mbeleni nilikuwa na matatizo ya tumbo.
Otumbo.
Ndio kama umesikia nimekuambia kuna nyimbo nimeifanya inasema Yesu amenivuta kidonda. Nilikuwa na matatizo, so ikawa mimi kusaidika, unaona, ikawa ni ngumu kwa sababu mbeleni mimi familia yangu ilikuwa iko humble, unaona. Yaani mimi nilikuwa nimetokea humble background, so unaona ile kuraise ile pesa kunisaidia kwa ile time ikawa ni issue fulani. Lakini mimi nikasema kuliko niwachoshe binadamu, bora tu mimi nitafute vile naweza kaa maisha mengine kando na binadamu. Manake unajua ukikuwa na tatizo na ukuwe karibu na binadamu unakuwa kikwazo. Sijui kama umenielewa. Kwa sababu kwa mfano mtu unamshughulikia leo, kesho bado ile issue ipo tu, haibadiliki, so unaona atakuwa kikwazo. So mimi ilifika kipindi mpaka mtu anakudescribe na ile situation unapitia.
Unapitia.
So mimi nikawa naishia Mungu, nikamwambia Mungu, kwa sababu kuishi na binadamu imekuwa issue, bora tu nikaishi na wanyama pengine ama binadamu wengine wenye wana survive kivinginevyo.
Unasema tatizo la tumbo hilo ndilo likakusukuma vile vile.
Iliniletea kwanza kabla niende kwa choko, kuna kipindi fulani niliishi kwa msitu kwa sababu niliona huenda sitapona.
Ulitaka angalau tuuliwe na wanyama kule.
Nipotelee tu kwa sababu niliona
Msitu upi bwana?
mimi niliishi Kakamega Forest.
Kakamega Forest, jinsi ambavyo ilivyo kubwa vile na wanyama mwitu wamejaa kule bwana.
Amen. Ndio hivyo, lakini Mungu alinilinda sana.
Ukasurvive kwenye msitu kwa muda gani?
Ilikuwa miezi 3.
Miezi 3.
Baada ya miezi 3 sasa ilikuwa maji inapita chini, alafu na matunda na matawi.
Chakula ambacho unakula? Ulikuwa unakunywa maji,
Na matunda alafu na matawi ya mti.
unakula matunda na matawi ya mti.
Bora kubadilisha ladha yani, nikichoka na matunda ya msitu.
Ukapata na wanyama kama vile nyani.
Nikutana nao kule kule tu. Yeah, man.
Halafu bana, jinsi ambavyo ulikuwa unapatana pamoja nazo ikakuwa kwaje?
Mungu alifanya tu akawa friendly, maanake hawakunidhuru, mimi nashukuru Mungu. Maanake kuna kipindi fulani hivi nilipata nao, lakini Mungu akanijalia tu nikawa sawa. Ndio mwisho wa siku, ipo siku sasa nikawa situation ile ya tumbo ikawa imenizidia. So nikamwambia Mwenyezi Mungu, Kwa sababu naona huenda si kama sitapona hivi.
Mm.
Niruhusu niende nikaambiwa nijuao hiyo kioma mamangu kwa mfano hivyo, niwaambie kwa heri kwa sababu hii situation imenizidia.
Aha.
No, after nimwambia Mungu hivyo, ile situation haikugwamia pale, ndio ikazidi. Ni kama nilikuwa nimwambia Mungu aniadhibu kwa upande wa pili.
Aha.
So lakini saa mwisho wa siku Mungu alichokifanya ni makubwa, ndio maana nasikia Mungu mkubwa kuliko binadamu.
Mhm.
Siku zote muogope Mungu.
Mhm.
Manake baada ya hapo hivyo mimi kusema hivyo, ile ikaja force fulani hivi kanipiga chini. So nikawa chini hivi nimeshikilia ile tumbo. Tumbo ikaniuma zaidi ya venye ilikuwa inaniuma.
Aha.
So baada ya pale ile tumbo ikakuwa moto, alafu kuna sauti ikaniongelesha ikaniambia hauwezi kufa, utaishi ili ukaeneze injili ya Mwokozi kwa mataifa.
Mhm.
Yeah. Na baada ya 30 minutes mpaka na leo mimi sijailazwa hospitalini.
Mm.
Mungu akaniweka hivyo mzima.
Uko mzima hadi wa leo.
Yeah, ndio maana ukisikia nyimbo yangu inaitwa Usifiwe, hiyo nyimbo nimeimba kutokana na reality. Vile vile ukikuja ukiangalia Macheso Pigane, bado ni kutokana na reality.
Mm.
Yesu umenivuta kidonda ni kutokana na reality. Maanake Mungu alinivuta kidonda ya kile cha magonjwa
So unasema kile kidonda ulipona baada ya kuwa pale kwenye forest ama ukuwa pale Chokosh?
nikiwa kwenye forest, kwa forest hapo.
Uko kwenye forest.
Yeah, man.
Sasa ndio ukatoka pale kwenye forest ukaenda kuwa Chokosh.
Nikaenda nikawa Chokosh kwa kipindi fulani.
Aha.
Yeah.
Sasa bwana, umekwisha tupa taarifa jinsi maisha ilivyokuwa kule upande wa pili. Sasa tulete katika taswira pale katika maisha ya kuishi kama kijana wa mtaa pale jijini Nairobi. Maisha ilikuwaje?
Maisha mimi naweza sema maisha ilikuwa ngumu kwa sababu kupata laka moja hata kwa siku ndo at least usongeze masaa ilikuwa taabu. Kwa sababu unajua pale mjini Chokosh si mmoja, ni wengi.
Aha.
Ya, ushanikuta. So unakuja unapata wewe unang'ang'ania wenzako unang'ang'ania, alafu mimi nilikuwa na rafiki yangu tulikuwa wawili hivyo. So sisi tulikuwa tumeform gang yetu, maana yake tukutaka kutangamana na wale wengine kwa sababu wao walikuwa wanatumia madawa ya kulevya na sisi tukuipenda kama ile gamu mwenye anavutisha, si tukutaka kuivutisha.
Mhm.
Maana yake sisi tulijua kwamba mwisho wa siku huenda Mungu akatujalia maisha ikawa tofauti na vile tulikuwa mwanzo.
Aha.
Yeah, man.
So kama ni gamu ulipiga gamu kweli kweli.
Gamu mimi sikuipiga.
Inakuwaje kupiga gamu na unajua pale hiyo ndio angalau inapatia wale watoto mchecheto bwana, hawahisi baridi na kadhalika.
Unajua mimi nilijua kitu moja.
Aha.
Mungu angeruhusu nife, angeniwacha ni pale msituni, maana kulikuweko na wanyama hivi, lakini Mungu akanistiri.
Mm.
Kwa hivyo mimi nikajua kama Mungu amenitoa pale na ameniguza niko sawa, awache niishie pale Chokosh, alafu Mungu atanijalia mengine.
Mhm.
So baada ya kukua Chokosh, ipo day mimi na best yangu tulikuwa tunapiga round. Unajua Chokosh ndio upata kitu yote ya kula, pengine maembe imetupwa, avocado, hivyo ndo maisha yako songe. Tulikuwa kwenye pita pita zetu na mwenzangu.
Mhm.
So tukakutana na bwana mmoja alituita akatusaidia kwa kipindi fulani, alafu matatizo ikatokea, so ikabidi ikawa hatuwezi ishi kule bwana. Ikabidi mimi nitafute, mimi na best yangu tutafute, kila mtu atafute njia yake ya kuendea. So katika hiyo hapo ndo mimi nilienda sasa nikawa mbochi.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na wakati ambapo unapitia hii safari yote kwenye maisha, wazazi wapo?
Yeah. Wazazi wapo.
Aha.
Yeah, man.
Walijua kwamba unaishi kwenye msitu?
Hawakujua kwa sababu sikutaka nikwaze binadamu.
Mm.
Maanake unajua siku zote Biblia inasema muamini Bwana Mungu wako.
Aha.
Kumbuka Mungu anajua kuna wazazi, lakini Mungu anakuambia kwamba umwamini yeye Mungu.
Mhm.
Maanake kuna vitu mzazi hawezi kusaidia.
Mhm.
Kuna uwezekano mzazi huenda atakawa kuna pesa, lakini unajua hawezi kusaidia upate uponyaji.
Aha.
Mwenye anaweza kuponya ama abadilishe situation na maisha yako ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Aha.
So mimi nikamwishia Mungu. Wazazi wapo, lakini mimi ilibidi nimwishie Mungu.
Wazazi wakujua mahali popote ambapo uko?
Kipindi kile walijua tu mimi nimepotea, lakini
Walikutafuta?
walifanya pita pita za kunitafuta, lakini manake hiyo time sikuwa na simu, wangenipata rahisi.
Mhm.
Yeah, man.
Miaka ya ngapi hivi? Unazungumza mwaka 2000 na miaka 90.
Si kitambo.
Mhm.
Ilikuwa 2017.
2017.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Sasa baadaye ukaishi katika msitu kwa miezi mingapi? Mitatu eh?
Yeah, hiyo 2017 ndo niliishi msitu miezi mitatu.
Tatu.
Yeah.
Baada ya kurejea nyumbani wazazi walifanyaje?
Baada ya kurejea nyumbani, ikawa mzazi kwanza, mzazi wa kike akanisisitiza kwamba Niende niongeze kisomo, yani nipate kisomo ili mwisho wa siku kisomo itanisaidia.
Mhm.
Lakini mimi kuna ufunuo fulani Mwenyezi Mungu alikuwa amenipa na kando yenye mzazi hakujua.
Mhm.
Manake mimi Mwenyezi Mungu aliniambia kupitia kitabu chake ambayo ukisoma Isaya 44 kuanzia 2 na kuambia hivi kwamba wewe ni mteule wangu.
Mhm.
So mimi Mungu alileta sauti akaniambia kwamba wewe ni mteule wangu, kazi unatakayo kuifanya ni ya kwangu. So mimi nikafocus sana kwa Mungu kuliko kwa binadamu.
Mhm. Ukafocus sana kwa Mungu?
Kuliko kwa binadamu. Yeah. Manake unajua kuna uwezekano wewe ukawa mzazi, ukawa plan kusaidia mtoto wako, ama ukaona ni vyema kumsaidia mtoto wako, labda ile njia unataka kumsaidia nayo iweze kumsaidia mwisho wa siku.
Mhm. Mhm.
Kuna ile kitu Mungu amemwekea ule mtoto, kwenda hiyo nikawa daraja ya kufaulu.
Mhm.
So mimi naweza sema Mungu aliruhusu matatizo kwanza yanikute ili nimjue vyema kuliko binadamu.
Aha. Alright.
Manake mwenyewe ukiangalia anasema kweli, muamini yeye Mungu, si muamini binadamu.
Muamini ya Mungu, simwamini binadamu. Jamani, hapa kuna mengi ya kujifunza. Kwa hivyo unasema ya kwamba uliporejea pale nyumbani, wazazi wakasema ya kwamba nenda ukaongeza kisomo, ukasema ya kwamba jamani, unaamua kufocus na masuala ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Sasa tukirejea kwenye awamu ya tatu, utatufahamisha ulifocus kivipi. Stacy, umesikia haya masuala bwana?
Yeah.
Ndo nayasikia.
Aha.
Mazito sana.
Mazito Wacha tuingie madukani kidogo, alafu kwenye awamu hii ya tatu basi tutazidi kusemezana mengi zaidi, alright?
Listen to.